Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena katika kipindi hiki cha pili ninachofafanua kwa habari ya kuyafanya maneno ya Mungu, na ninasisitiza hapo sana kwa sababu kunakuwa na gap, kunakuwa na ufa mkubwa, na kwa hiyo watu wanashindwa kuunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa sababu ya kuto kujua mbinu ya kufanya, yaani kwamba nifanye nini ili nijiunganishe na ulimwengu wa roho. Unaona? Kwa hiyo kuyafanya, na ndio Yesu alikuwa anasema kwamba yafanye yale matendo ya kwanza. Na kitabu ambacho tunakitumia ni kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kwanza tuombe. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwenye fadhili, ni Mungu wetu na Mwokozi wetu. Tuko mbele yako wakati huu tena, mimi pamoja na wenzangu tunakuja mbele zako kwa toba katika damu ya Yesu. Baba, tuko mahali hapa kutafakari neno lako kwa habari ya kuyafanya maneno ya Mungu na kisha kuomba. Nami naomba Bwana maneno haya yawe na faida kwetu kwa utukufu wako mwenyewe. Ninaomba utusaidie katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, ule mstari wa 24 wa kitabu cha Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo ninaongelea kwa habari ya kuyafanya, na nikasema mwanzoni kwamba kuyafanya maneno ya Mungu ni pamoja na wewe kuomba, unatafakari, unaomba na pia kutoa sadaka. Kwa mfano labda kuna mtu ambaye hajapata promotion kwa muda mrefu, na kila kazini kwao wengine wote wanapandishwa vyeo, lakini yeye hapandishwi cheo. Unaweza ukachukua nguo zako unazovaa kazini, nguo za kazi, unaweka bahasha ya sadaka juu ya hizo nguo, unaingia kwenye maombi mbele za Mungu, unamlilia Mungu wako, unaambia Baba, muda mwingi umepita, mimi sijapandishwa cheo, wenzangu wengi wamepandishwa cheo, na kwa hiyo nakuja mbele zako kukuomba unisaidie ili na mimi nafasi yangu ikumbukwe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaweka sadaka juu ya hiyo nguo, baadaye unaenda kupeleka zile sadaka kanisani, afu hiyo nguo yako utaivaa siku ya siku. Kwa hiyo ndio namna ya kufanya. Hatujatumwa sisi kupigana na mifumo, kwenda kutukana mabosi, kwenda kudhalilisha watu. Hapana, tumetumwa sisi kuomba. Maombi ndio wajibu wetu, ndio ajira yetu. Na kwa hiyo ninawatia moyo, ninawahamasisha katika kuyafanya maneno ya Mungu. Kwa nimekupa huo mfano mmoja kwamba unachukua nguo, lakini pia kwa mtoto wako ambaye anasoma shule, ambaye labda performance yake maendeleo yake shuleni yanakatisha tamaa, unaweza ukachukua tu uniform zake ambazo umezifua, ambazo atazivaa, unaweka sadaka juu yake, unaanza maombi kwamba Bwana Yesu, wewe unayo akili, wewe unao ufahamu, ninayo shauku kwamba mtoto wangu awe na akili, natamani mtoto wangu awe na fahamu. Kwa hiyo unamwomba Mungu Baba roho yake imsaidie kijana wako, inakubalika. Na pale kwenye uniform zake unaweka sadaka, sadaka utapeleka kanisani kwako, zile nguo unampa mtoto. Unaona, na maombi hayo wewe kama unaona umuhimu, basi utakuwa unaomba kila wiki, unamwombea mtoto wako kila wiki. Unaweza kaamua kwamba Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku tatu hizi nitaombea hatima ya mtoto wangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio hiyo kitu ambacho nataka. Kwa hiyo unaposema kuyafanya maneno ya Mungu ni pamoja na hiyo. Kwa mfano Mungu anaweza akakwambia nataka mnijengee kanisa. Unaona? Kwa hiyo unaingia kwenye maombi. Kama mnacho kiwanja, wewe utakuwa unaenda kwenye kile kiwanja, unafumba macho pale, unatengeneza picha ya kwenye roho yako, unatengeneza picha ya kwenye roho yako ya kwamba labda hili kanisa litakuwa na muonekano fulani, na kwa hiyo huo muonekano ambao unautaka lazima utengenezee ndani ya moyo wako. Lazima uwe na picha. Wewe kama wewe unatakiwa uwe na picha, uwe na picha ya kuweza kufanyaje, picha ya kuweza kujenga hilo kanisa.
Unakuwa na ile picha ya, yani lazima utengeneze picha ya ndani kwenye moyo wako, unataka kanisa liweje. Kwa hiyo unapoenda kuomba pale, hauendi kuomba na ufahamu ambao ni giza. Hautakiwi kuwa na giza ndani. Unatakiwa unatengeneza picha, unakuwa na taswira ya hilo kanisa. Kwa hiyo unazunguka pale kwenye kiwanja, unamwambia Mungu Baba, ninaomba kwa ajili ya mahali hapa kwamba usimamishe kanisa, ninaomba usimamishe kanisa. Unazunguka kwenye kile kiwanja hata kabla ya matofali, kabla ya mchanga, kabla ya kokoto, kabla ya mawe ya kuweka msingi. Kwa hiyo usiwe, yani kanisa haliwezi kuja tu, kanisa haliwezi kuja tu. Ni lazima moyo wako uhusike, roho yako ihusike kwenye jumla nzima ya utekelezaji wa hilo jambo ambalo liko mbele yako. Unaona? Na kwa hiyo hata unapomwombea mtoto wako, inawezekana ana miaka 5, lakini unatakiwa uwe na picha ya miaka 50 ijayo, kwamba huyo mtoto wako unataka akiwa na miaka 55 aweje? Awe baba mwema, awe mume mwema, awe raia mwema, awe Mkristo mwema. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo picha katika kuomba. Katika kuomba, ngoja nataka nizungumzie hiyo kitendo, maana nimesema kwamba nataka nizungumzie nguvu fulani. Katika kuomba lazima uwe na picha sahihi. Kwa mfano, Mungu alipokuwa anamuumba Adam alikuwa na picha ya anachokitaka. Ile picha ya anachokitaka nayo ni sehemu ya uumbwaji wetu. Yaani kwa mfano, Mungu alikuwa anawaza mimi niwe rais. Kwa hiyo kama alikuwa anawaza ndani ya moyo wake kwamba mimi niwe rais, hiyo huko kuwaza kwake, hata kama hakusema, huko kuwaza kwake ni sehemu ya mimi. Anapokuja kusema ni ananirahisishia njia yangu kwamba nisihangaike na njia nyingi, njia yangu ni hii. Kwa hiyo lazima uwe na picha. Picha ni ya muhimu, na hiyo picha ndio itakayokupa sasa nguvu ya kuweza kuomba. Ndio huyo anasema hata kwa wachungaji na mitume na manabii kwamba ni lazima wawe na picha ya waumini wao wanataka nini. Umepewa grupu la waumini wako 50, una picha gani ndani yako kuhusu hao watu 50? Kwa lazima utafute maisha yao, uwatathmini maisha yao. Inawezekana ni grupu la watu ambao hawajitambui, hawajielewi, wanaishi maisha hovyo hovyo. Kwa hiyo wewe kama kiongozi lazima unie ndani ya moyo wako na uweke mkakati wa mtaala kwamba hawa watu nitaanza kuwafundisha hivi, nitakuwa nawaambia hivi, kwa hiyo nitawasaidia kwenye masuala ya kimwili, na huenda umewakuta ni wachafu wachafu, hawajijali na nini. Utaanza kuambia aisee, lazima muwe mnaoga, lazima muwe mnafua nguo, lazima muwe mnapiga mswaki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unafanya. Kwa hiyo usiseme tu kwamba aisee, hawa watu mimi nawapenda, hawa waumini wangu wanaokuja kanisani aisee nawapenda, lakini huyo muumini wako anakuja nguo hajapasi. Kwa hiyo kuwa kiongozi wa imani ni kama kuwa baba na mama kwa hao watu. Kwa hiyo hata muonekano wao wa nje utakuwa sehemu ya mzigo ulio nao. Muonekano wao wa nje utakuwa sehemu ya mzigo ulio nao. Hata mtazamo wao, hata lugha yao, hata elimu yao itakuwa mzigo kwako moyoni, kwamba natamani hawa watu nao waongoza katika imani, kila mmoja akasome. Sasa sikilizeni nyie ndani ya kanisa, nataka kila mmoja wenu aanze kusoma, aanze kusoma. Wale ambao wameishia darasa 7, nitataka muende mkasome masomo ya sekondari. Wale ambao wameishia form 4 ama form 6, basi nitataka muende mkasome chuo. Kwa suala la kufanya matendo ya Mungu ni hawa watu kuwainua kutoka mahali walipo. Unaona, lazima awepo mhamasishaji fulani. Unaona, kwa hiyo nataka uone hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu sio kukaa na mtu unakaa na mtu, unakaa na msichana wa kazi. Kwa hiyo toka anaingia kwako kama msichana wa kazi mpaka anatoka hajaongeza elimu yoyote, labda elimu aliyoongeza ni matusi na kuangalia TV labda. Unaona, kwa hiyo sasa ni lazima tufike hapo mahali kwamba huyu mtu ninampenda, Na unavyompenda unamfanyia nini? Kwa ni lazima ukamsomeshe, ni lazima umtengenezee mazingira kwamba siku moja atakuja kuondoka na siku moja wewe utataka mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo unatoa vitu vya thamani vya kwako, unamsomesha, unamtia moyo, unaweza ukamwanzishia mradi na ukamfundisha vitu kama hivyo. Ndio hiyo kitu ambacho Yesu anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Unaona? Kwa hiyo kuyafanya, kwa mfano Mungu anaposema enyi waume wapendeni wake zenu, kumpenda mke ni pamoja na kumvalisha vizuri. Unamnunulia nguo, unamnunulia viatu, unamnunulia mafuta, unamnunulia heleni, unamnunulia vifaa vya ngoja niwaonyeshe kuyafanya. Ngoja niwaonyeshe Ezekieli sura ya 16. Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lilokuhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nami nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Enyi waume wapendeni wake zenu. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, manake alitumia gharama yake mwenyewe. Nikakufunika uchi wako, manake nikaondoa aibu yako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji. Naam, nalikuosha ili ufananie ile taswira ambayo mimi naitaka. Nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza iliyotaliziwa, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mkononi mwako, bangili na mkufu shingoni mwako, nikatia azama puani mwako, kidani cha puani, na pete masikioni mwako, heleni, na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Kwa hiyo kila mume anaweza akamtia mke wake utukufu wake. Kwa hapa Mungu anaonyesha alichokifanya, sio alichokisema. Yeye Mungu ni roho. Akasema, lakini pia akachukua hatua ya kufanya. Kwa hiyo unaposikia kuyafanya maneno yangu, Yesu anaposema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, tafsiri yake ni hiyo hiyo, kwamba kupenda hakuishi tu kwamba unaelewa mimi nampenda mke wangu, unaelewa mimi nampenda mke wangu, unaelewa mimi nampenda, ase mke wangu wewe, mimi nakupenda sana, halafu haufanyi kitu, haisaidii. Vitendo vinasema sana kuliko hata maneno. Vitendo vina nguvu kuliko hata maneno. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo. Kwa hiyo Yesu anaposema kwa habari ya kuyafanya, ndio kama hiki kitu nilichokuonyesha hapa. Ndio kama hiki kitu nilichokuonyesha hapa kwamba Mungu anasema nilikuvika nguo zangu, nikakupamba, nikakuosha, nikakupaka mafuta, nikakuvalisha viatu vya ngozi nzuri, hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo, kwamba tunaitwa kuyafanya maneno ya Mungu. Tunaitwa kuyafanya maneno ya Mungu. Kadhalika walimu kwa mfano kwenye mashule, haishii tu kwamba Wizara ya Elimu imekwambia ufanye ABC. No. Unaweza ukawa unaingia darasani kwenye darasa lako la wanafunzi unaowafundisha na madawati hayana watoto, unakaa pale unasema, Mungu Baba, nakushukuru kwa kunikabidhi hawa watoto ambao umenipa, kwamba wapite mikononi mwangu niwafundishe masomo yangu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu anisaidie kwenye kuwafundisha hao watoto. Ninaomba hata maeneo mengine ambayo hawajafundishwa, naomba unitumie mimi kuwapitishia ujumbe wa kwako. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie hawa watoto wa kwangu wanaoingia katika darasa langu, uwafanye kuwa kichwa wala si mkia. Na wakati mwingine ukiwa nyumbani unaweza ukaamua ukatoa tu sadaka ukaweka hapo kwenye bahasha yako, ukaweka sadaka hapo kwenye bahasha, ukamwambia Mungu Baba, hii sadaka ni kwa ajili ya wale watoto ndani ya lile darasa langu. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya wazazi wao, natubu kwa ajili ya wazazi wao, natubu kwa ajili ya hao watoto. Ninaomba Mungu wangu na Bwana wangu, hawa watoto uwaone kwamba ni wa thamani. Ninawawekea ratiba, uwaratibishe katika ulimwengu wa roho. Ninaomba uwafanye kuwa viongozi, naomba wafanye kuwa watu waadilifu. Sasa wewe kama mwalimu lazima usukume shauku yako unapoangalia kuwahurumia tu kwamba mimi nawahurumia tu hawa watoto, kwa kweli hawa watoto wanahurumia. Sasa tutafanyaje mtumishi? Tutafanyaje mtumishi? Watoto wenyewe ndio hao, baba zao na mama zao hawana hali nzuri ya kiuchumi. Mtoto huyo ameshindwa kulipa ada, mtoto huyo yuko hivi na hivi, anashindwa hata kupata madaftari, wazazi wake hawamwangalii. Hayo ni malalamiko. Hatua ya kwanza kabisa, huruma yako ikusukume wewe kuomba. Halafu pia unaweza ukatoa sadaka kwamba Mungu, mimi sina hela kuwalipia ada hawa watoto, lakini ninatoa hii sadaka kwako wewe Mungu, ufungue milango, kwa sababu wewe unaona kila mahali ambako kuna fedha kuna dhahabu. Mimi siwezi kuona ni nani ana fedha nani ana dhahabu. Kwa hiyo nakuomba wewe Mungu ambaye nakupa hii sadaka yangu, uwaamshe watu waweze kusaidia watoto hawa. Unaona? Kwa hiyo tunaitwa kuomba, tunaitwa kuomba mimi na wewe. Kwa hiyo Yesu anaposema yeyote ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya, anamaanisha kuchukua hatua. Na hatua nimesema ya kwanza ni maombi, hatua ya pili ni kutoa wewe sadaka. Maombi yako mbele za Mungu na wewe kutoa sadaka. Kwa hiyo ndani ya mioyo yetu kuna lazima yawepo matendo, lazima yawepo matendo ndani ya mioyo, lazima yawepo matendo. Lazima Mungu ashtue moyo wako, apige starter, apige starter kwenye moyo wako ili wewe uweze kuchukua hatua ya kiimani ya kufanya kitu fulani. Kwa mfano, mume wako, labda wewe ni mama, mume wako anadharauliwa. Ukimwangalia mume wako unakuta hapati kibali na nini. Wewe mama unaweza ukanunua nguo, ukaamua tu kwenda kumnunulia mume wako nguo, labda shati, suruali, mkanda, unaweza ukamnunulia na soksi, unaweza ukamnunulia viatu. Sasa unakuja navyo nyumbani. Hiyo ndio sasa nataka nikuonyeshe namna ya kufanya. Unakuja nyumbani na hivyo vitu vyako, unaamua sasa, unaviweka mezani, unasema Mungu Baba, mimi natamani huyu mume wangu umpe heshima yake, umpe hadhi yake katikati ya watu, kwa sababu watu wengi wanamdharau mume wako. Neno la Mungu linasema hivi, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi, aketipo pamoja na viongozi. Kwa sasa unaingia kwenye maombi, unamlilia Mungu wako. Sasa zile nguo za mume wako zinakuwa pale, na hapo juu yake unaweka sadaka, halafu unaanza kuombea nguo. Chukulia Biblia ndio nguo, afu hiyo. Sasa unaomba siku ya kwanza, Mungu Baba, nakuja mbele zako kwa toba kwa ajili ya mume wangu. Kwa kweli mimi sijui historia yake, lakini wewe Mungu Baba unaijua. Huenda kwao kuna roho ya kudharauliwa, huenda kwao kuna roho ya kutengwa, huenda kwao kuna roho ya kuachwa, ya kupata manyanyaso. Nakuja mbele zako, ninaomba toba. Chochote kilichosababisha manyanyaso hayo upande wa mume wangu, ninaomba toba Bwana Yesu. Ninaomba mume wangu apate heshima. Ninaomba mume wangu, unaomba namna hiyo. Naomba apate heshima. Mungu Baba, ninaomba heshima. Angalia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61. Isaya sura ya 61 ule mstari wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenivika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Kwa hiyo wewe unaomba, unaombea zile nguo kwamba Mungu Baba, naomba mavazi haya atakapoyavaa mume wangu yajulikane kwamba ni mavazi ya wokovu, atakapoyavaa mume wangu yajulikane kwamba ni mavazi ya haki. Kwa hiyo wewe unaomba namna hiyo, sio lazima umwambie mume wako. Kwa hiyo sadaka unapeleka kanisani kwako, halafu sasa zile nguo unampa mume wako sasa avae. Kwa hiyo Manake sasa anakuwa amevikwa roho ya kuheshimiwa, amevikwa roho ya kuthaminiwa, amevikwa roho ya kukubalika katika jamii. Ndio kuyafanya maneno, kuyafanya maneno. Kwa hiyo hiyo kitu, yani watu wengi hapo wanakwama. Kwenye Hosea sura ya 6 mstari wa 4. Hosea sura, nafikiri ni Hosea sura ya 6, ngoja niangalie. Samani, ni Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Napata shida kusema ukweli, ngoja niseme. Mungu Baba anatutazamia sisi wote tunaoitwa wanadamu tuwe na uwezo wa kuomba. Unaelewa, ni ngumu sana. Kuna wakati nakumbuka nilikuwa nahesabia, nilikuwa naangalia kwenye simu yangu, watu zaidi ya 400 wamenitumia ujumbe wakiniomba niwaombee. Watu 400. Na hawa watu 400 wana wachungaji, wana wainjilisti, wana mitume, wana manabii. Wananisukumia mimi niwaombee. Kwa kweli ni mzigo mzito. Niliwaombea, nilijitahidi kuwaombea sana, lakini ni mzigo mzito. Naona? Kwa hiyo watu waondoke kwenye uvivu. Wajifunze kuomba, kusimama, kujiombea wao wenyewe. Unaelewa, mwanadamu, ngoja nikwambie, mwanadamu ambaye hajafunguliwa, ama niseme hivi, ujinga ndani ya mwanadamu una uzito mkubwa kuliko hata kumbeba mtoto mchanga mgongoni. Unaona? Kwa hiyo sasa jamii kubwa ya Watanzania, ngoja niseme, yani kuna kitu ambacho kimekaa vibaya na tunahitaji maombi. Ni kama watu wamefunikwa blanketi zito jeusi kwenye vichwa. Yani ndani, niliwahi kuonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba huku ndani ya vichwa vya watu, ndani ya vichwa vya watu kuna kama moshi wa tairi linalochomwa. Kwa hiyo ubongo umezungukwa na giza nene. Unaona? Na kwa hiyo inatakiwa nuru ya hali ya juu. Kwa sababu kuna mambo mengine hatuhitaji hata kwenda kumwambia mchungaji niombee. Kuna mambo mengine kabisa kila mtu anaweza akayafanya yeye mwenyewe nyumbani. Toka Yesu alipopaa juu, amemfanya kila mtu aliyempokea kusimama katika nafasi ya ukuhani. Kwa hiyo sasa hivi sio kusema mtumishi fulani atasimama kwa niaba yetu sisi wote. No. Mungu anataka kila mtu aweze kumfikia yeye. Mungu, yani kila mtu anatakiwa amfikie Mungu. Tungeweza kusema kwamba ni bosi mkubwa. Sasa hivi sio kwamba nataka nipitie kwa supervisor ndio niende, supervisor ndio atapeleka kwa bosi. Hapana. Mungu anawasiliana na kila mtu katika ngazi yake. Kwa hiyo mfagizi wa choo ana ruhusa ya kwenda kumwona Mungu. Sekretari ana ruhusa ya kwenda kumwona Mungu. Meneja ana ruhusa ya kwenda kumwona Mungu. Mkurugenzi ana ruhusa ya kwenda kumwona Mungu. Raisi ana ruhusa. Kwa hiyo kibali cha kila mtu kumwona Mungu kiko sawa sawa, hakuna anayependelewa. Kwa hiyo zile fikra za kwamba ni fulani ndio anasikiwa sana na Mungu na mimi sisikiwi na Mungu, hizo fikra katika majira haya ya Yesu hazitakiwi kuwepo kabisa, wala hazipo. Kwamba fulani, hebu niongelee kwa Mungu. Kuna mtu mmoja aliniambia, hebu muulize Mungu nimemkosea nini? Mimi nimuulize Mungu yeye amemkosea nini? Kwa hiyo ninachotaka kusema, nataka uelewe hiyo kwenye maombi. Kila mmoja wetu ninaomba Mungu Baba amwezeshe kuweza kuomba. Ninachokufundisha hapa ni maarifa tu, kwamba chukua nguo, fanya hivi. Kwa hiyo ndio namna ya kuomba. Sasa unapoomba na kufanya kitu kama hicho, ndio kuyafanya.
Ndio kuyafanya. Najua kabisa na Mungu Baba anajua kwamba huna hela za kuweza kujenga nyumba, lakini huwezi kukosa sadaka shilingi 40,000